Wakazi wa Bumula katika kaunti ya Bungoma walijionea sinema ya bure wakati mganga mmoja alipotumia nguvu za ushirikina kuwanasa wezi walioiba ng'ombe katika kijiji kimoja katika sehemu hiyo. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Hii ndiyo taswira inayotukaribisha katika kijiji cha Musakasa, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.
Watu tatu ndio hawako hapa.
Tunawapata wanakijiji waliojawa na hamaki wakiwa katika harakati za kuadhibu jamaa hawa wanaodaiwa kuwa wezi sugu. Wanasema wamechoshwa na dhiki walizopitia kutoka kwa washukiwa hawa na ndiposa waliamua kutumia ushirikina kuwanasa.
Sasa unajua niliwacha sijui kwa kichaka, sijui kama labda wamesikia.
Wenyeji wanatuelezea kuwa leo ni siku ya tatu, ikiwa ni mwisho wa makataa yaliyowekwa na mganga kwa jina la utani Daktari Okello kwa wezi walioiba ng'ombe 16 kijijini humu kujisalimisha na pia kurejesha mifugo hao.
Mimi naona mzee mmoja anakuja huko anaanguka, anasema ati mimi najua penye ng'ombe iko.
Mimi nashukuru sana Dr. Okello Jambo, nashukuru sana ng'ombe yangu kupatikana.
Mganga huyu anaonekana hapa akipiga ramli baada ya wezi hao kurejesha baadhi ya mifugo walioibwa. Na baada ya gangaganga iliyochukua zaidi ya masaa 4, jamaa waliodaiwa kunaswa kwenye mtego wa mganga huyu wakapata fahamu.
Sipagui mtu yoyote, nashirikiana na wale watu wa makanisa zote, wakiwa na shida zao wanakuja, mimi nawasaidia.
Kisanga hakikukomea hapo. Ugomvi kati ya mganga na wateja wake ukazuka kuhusu malipo na mganga kutishia kuubatili uganga wake, jambo ambalo wanakijiji wanahofia huenda likaleta madhara makubwa kwao.
Nikurudishie pesa zako 20,000 zako. Sijakula, sijakula, sijakula.
Mvutano hata hivyo ulitulizwa na mganga kupewa haki yake.
Nimefanya kazi Uganda, nimefanya kule Kongo, nimeenda paka Germany, nimeenda Tanzania, nchi za kigeni za Kiafrika zote nimesafiri, nimefanya kazi.
Ni itikadi ambayo imeanza kukithiri katika vijiji kadhaa eneo la magharibi ya nchi. Lakini swali ni je, ni sayansi iliyo na ukweli ama ni vifumba macho tu? Robert Wanyonyi, KTN Leo.